Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Hili limedhihirika kwa wakulima wadogo wadogo katika eneo bunge la Njoro, kaunti ya Nakuru. Kupitia shirika moja lisilo la kiserikali, wametiwa nguvu na sasa hata kuwa na ghala lao la kuhifadhi nafaka. Naam, ni Akili Shambani wakati mwingine ambapo tunakujia tena na kama kawaida, kama adha, tunakueleza mbinu mbalimbali za kuweza kufanya kilimo chako kwa njia ambayo itakupa faida si kidogo. Wakulima wadogo wadogo, hilo ndilo ambalo tunaangazia siku ya leo, ambapo kuna shirika ama mashirika mbalimbali yamekuwa yakiwatia nguvu wakulima wadogo wadogo kuhakikisha kwamba wanafanya kilimo kwa njia ambayo inafaa, kupata chakula cha kutosha mbali na hela mfukoni. Tuko katika eneo bunge la Njoro, warehouse ya Mauka nyuma yangu pale, ambapo mafunzo ya wakilimo yanaendelea, na ikiwa shirika ambalo limewashikilia kwa zaidi ya miaka 5 sasa limesema kwamba mkulima umekomaa, unaweza kutembea, sasa tembea. Lakini hatukuachi peke yako, lakini tutakuunganisha na wale ambao watakupa pembejeo zinazofaa katika kilimo. Enaeli Mlinga, tutembee pamoja pale Mauka Warehouse.
Kwa majina mimi naitwa Peter Ngugi Kamau, natoka sehemu ya Milimani upande wa Rare, na kutokana na hii mafunzo ya KCEP tuliingia mwaka wa 2016 na tumepata mafanikio mengi sana, kwa sababu wametushikilia na mbegu, tumeweza kujimudu katika maisha, tumepata mavuno mazuri kwa sababu yale mafunzo walikuwa wanatufunza kuhusu ukulima, hasa katika hali ya upanzi. Mwanzo kabisa sisi tulikuwa tunapanda tu kienyeji, lakini hao jinsi walikuja wakatufunza tupande mahindi moja moja, kweli tumepata mafanikio mazuri sana. Kutokana na hayo, baada ya hapo wanakuwa ndio kitufuatilia tu, hawatuachi. Wanakuja mpaka wa agriculture, wanatufika kwa kila member, wanakuja kwetu nyumbani, wanakuja wanaangalia ile kazi ambayo tunajihusisha nayo, kama kuna mahali iko kasoro, wanaendelea tu kutuonyesha njia mwafaka ambazo tunaweza kuwa tunazifuatilia. Kwa hivyo sisi KCEP imetusaidia, hakika imetusaidia kwa sababu maneno ya school fees, tuko na watoto colleges wamesoma, wameenda, na sisi tunapata chakula cha msaada pale nyumbani. Kwa hivyo KCEP hivyo imetusaidia sana.
Hapo nyuma wakulima walikuwa wanalima, hata kama unalima kienyeji unauza chakula chote unabaki bila, alafu baada ya muda mfupi unarudi sokoni, kile chakula ambacho ulilima unauziwa tena kwa bei ghali, na wakati mwingine kinakuja kama kimechanganya changanya, si kizuri.
Ndio.
Ulikuwa katika hali hiyo ama ulikuwa unajiwekea chakula chako toka mwanzo? Na kama ulikuwa unafanya hivyo, tofauti baada ya kuingia kwa KCEP ikawa namna gani?
KCEP ilitufunza vizuri jinsi ya kuhifadhi chakula na wakatupatia zile magunia nzuri, zile mrefu zinaitwa tusa njaa. Kwa hivyo tunakausha mahindi yetu kwa sababu walituletea zile hema, wakatuonyesha jinsi ya kukausha mahindi na kuhifadhi. Mwanzo kabisa sisi tulikuwa tunachukua tu zile mahindi na kuziuza na kumalizia. Hakika kama vile umesema, tulikuwa tunaenda tena kuuziwa kile chakula chetu kwa bei ya juu, lakini kwa wakati huu ile masomo ambayo wametufunza tumetosheleka na wao, na hata tunaomba tu wazidi kutufuatilia na waweze kuchukua tena na wakulima wengine waweze kufanikiwa kama sisi vile tumefanikiwa katika maisha.
Kwa kama mkulima unajivunia kwamba sasa umekuwa mkulima shupavu, Unaweza jisimamia mwenyewe na kufanya kilimo chako kwa njia nzuri kabisa.
Kabisa. Kabisa. Sasa mimi naweza kujisimamia, na tena hiki ni kilimo biashara, kimetusaidia. Tuna ng'ombe nyumbani, tuna mbuzi, na cha muhimu sana kuweza kuhifadhi kile chakula ambacho watoto wanakula na sisi ambacho tunakitumia. Kwa hivyo KCEP wametufunza mafunzo mazuri kabisa.
Hizi warehouse zinawasaidia vipi kama wakulima?
Zinatusaidia kwa sababu tunakuja tunachukua mbegu zetu maeria hii. Hakuna hatuendi sasa mahali tulikuwa tunaenda huko kwa CPB huko Nakuru, lakini sasa penye tumepata hapa Mauche imetuletea karibu, Na tunashukuru Mungu ni kwa sababu serikali inaendelea tu kuona inakaribia mwananchi mkulima wa kawaida. Kwa hivyo tunafurahia, tuko na manufaa.
Asante.
Asante.
Shukrani sana. Mwaka huu umevuna tayari mahindi?
Nashukuru. Mahindi sasa ndio iko shambani. Unajua kwetu hali ya anga inakuwa chini, lakini ambao wako chini yetu hao wameendelea kuvuna, lakini kwetu sasa ndio zinaendelea kukauka.
Aha. Aha.
Lakini mwisho wa katikati ya mwezi huu, mwezi wa 10, tutaanza kuvuna hizo mahindi.
Ukiangalia shamba lako mahindi yamefanya namna gani?
Imefanya vizuri, ingawaje mwaka huu kulikuwa na wale wadudu kidogo, lakini bado wakatuletea tena dawa za kunyunyizia. Ingawaje zilikuja kama zimechelewa kidogo, lakini zimefanya vizuri. Hatutakosa chakula cha kukutumia na ya kuuza pia kidogo.
Mtapata chakula na ya kuuza pia. Asante sana.
Nashukuru.
Shukrani sana.
Asante.
Asante.
Nashukuru.
Watu wa KCEP ni kusema na kufanya nini? Na kutenda. Yale walisema wakulima Uguji.
Mambo yanazidi kubadilika katika maonyesho haya ya wakulima hapa, ambapo wakulima wanazidi kuelimishwa mbinu mbalimbali na vile vile kukutanishwa na washikadau mbalimbali katika sekta ya kilimo. Pia machinery ni muhimu sana, lakini tusikie kwamba je, wakulima wanakumbatia na vipi ambavyo wananufaika na kutumia vifaa vya kisasa katika shughuli za kilimo. Nashukuru sana kufika hapa ambapo naona mashine ni nyingi kweli kweli. Zingine zinakaa kama baisikeli ama sijui ni pikipiki. Anyway, utatuambia manake mimi si mkulima. Jitambulishe jina lako ukiangalia ile kamera pale.
Sawa, asante. Kwa majina naitwa Farhan Saleh kutoka Nakuru Automobile Warehouse Limited, Nakuru Nairobi Highway, next to Medihill Hospital. Dealers in lorries, tractors and farm equipments, ama tunaziita implements zote utakazo.
Aha.
Asante.
Sasa hizo implements zote ambazo mkulima anazitaka zinamsaidia vipi mkulima katika shughuli zake katika pale shambani?
Yes. Kwanza kwa mkulima inamfanyia uwepesi wa wakati na upungufu wa kutumia pesa nyingi. Maanake tunavyojua saa hizi labor imekuwa expensive na kupata hata wafanya labor pia si rahisi kwa mkulima. So katika ile pilika pilika ya kufanya kibiashara tukaona kuwa ni bora tusaidie wakulima leo na kesho kuliko wamekuwa wakiteseka ama mavuno yao si mazuri nini. So tunaweza kusaidiana sisi na wakulima hand in hand. Yes.
Umefanya vizuri kumsaidia huyu mkulima.
Naam.
Maana yake kitoka pale shambani kitafikia mpaka wewe mfanyabiashara ambaye unaweza hizi implements za kilimo.
Naam. Unajua ukiwa mkulima na uko na vifaa vyako, wakati wowote unaweza kupandisha ama kuvuna kwa wakati unaotaka wewe, kuliko tuseme kwa mfano nataka kupandisha saa 10, nikianza kutafuta wafanyaji kazi nitatafuta kwa mfano kama ni kuanzia juzi, unaona, ama itachukua muda mrefu, simu ni gharama. So ukiwa na vifaa vyako kama mkulima, hata wewe mwenyewe binafsi ukijitolea unaweza kuvuna shamba nzima mtu mmoja.
Aha.
So tunasema kuwa kwa ufupi inaweza kupunguzia wakati na fedha zako.
Aha.
Ndio, naam.
Wengi wakulima ambao wako hapa ni wale wakulima ambao wanalizwa na wadogo wadogo. Vifaa hivi vinawasaidia vipi na ni gani ambavyo vinaweza kutumika kulingana na ukubwa wa shamba alionalo, pengine eka moja ama eka mbili?
Kwa mfano eka moja tuko na kama tila.
Aha.
Hii ina uwezo ya kulima na uwezo ya kuweka kama mitaro ya viazi na kupalilia. So unaona mashini yenyewe ni mashini moja lakini ina multitask. So inaweza kufanya kazi kama 3 4 kwa mara moja. So ni wewe mkulima mwenyewe kuamua. Mashini ni moja lakini kazi ni nyingi. So unaweza kulima at the same time, unaweza kuweka ridges at the same time, unaweza kupalilia. So hautahitaji watu tofauti kwa masaa tofauti.
Ukisema kwamba kulima, umesema kulima, kupanda, kupalilia, linakuwa na vifaa tofauti ama?
Yes.
Manake nikiangalia na shangaa linafanya vipi kazi tatu ili moja?
Yes, iko na vifaa tofauti.
Aha.
Iko na kama kuna ridges, ukiangalia hapa kwa nyuma utaona kuna ridger.
Aha.
Hii ni kifaa tofauti. Hii ni ya kuweka mitaro. Ukija kuangalia upande wa pili utapata kuna vitu na visu. So hii ni ya kulima. So wakulima wengi utapata mtu anatumia hii pia ni ya kupalilia.
Ah, ipi inapiga haro ama mkulima peke yake?
Yes, inapiga pia haro kwa mkulima mdogo.
Aha.
Na nzito.
Na ndo nimeona kumbe lazima nimekula vizuri jamani, kama niko gym yani nzito. Na kifaa kama hiki je, warranty yake inachukua muda gani inampa mkulima service kwa muda gani?
Naweza sema ukiilinda vizuri ni kitu tuseme ni kama lifetime kulingana na vile wewe mwenyewe unaweza kulinda. Kitu cha pili ina spares. Kila mahali kuna spares, so usikuwe na wasiwasi. Chochote hata kama si mashini, ukiitunza kwa muda mrefu kitadumu.
Aha.
Ukitumia kwa njia isiyokuwa sawa, hata kama ni mtoto wako, Ukimpa chakula kibovu, afya yake itadhoofika.
Kweli.
Naam.
Na hata unaweza mpoteza.
Unaweza mpoteza. So ni same na mashine.
Ehe, na ni sana na mashine. Najua kwamba hivi vifaa si pesa kidogo, ni pesa nyingi. Mkulima, hasa wakulima wadogo hawa, wanaweza kupata hizo hela za kununua kama itila ama inakuwa namna gani?
Yes, tunajua saizi kuna changamoto pande ya fedha. Kila mahali ukiangalia mtu analia mfuko ime. Siku zote unajua siku zote tunasema pesa haziongei.
Imetepetea mfuko jamani.
Mtu hujiongelea, sio? So kama saizi sisi tumeshikana na KCEP. So KCEP kazi yao ni kufund wakulima through donors. So kwa mfano kwa 100% kama mashini ni shilingi 100,000, KCEP wanaweza kulipia 70%. Mkulima unajikaza kulipa 30% peke yake.
30%.
So sisi saizi tumepata kwa partnership na KCEP, which inasaidia wakulima wengi sana sana sana. Wakulima wadogo wanapata manufaa mazuri kutokana na sisi na KCEP.
Aha.
Naam.
Lakini kuna pale kuna ule mtambo nafikiri ni ule wa kupuliza dawa shambani. Kwani mnauza mpaka ule mtambo jamani? Yaani mnauza vifaa vikubwa mpaka vifaa vidogo.
Yes, ukitizama kuanzia mwisho kuna boom spray kubwa ya mkulima mkubwa.
Aha.
Na pia hivyo hivyo hatukujali mkulima mkubwa pekee anakuwa na tractor. Tumekuja kujali mpaka yule mdogo yuko pale anaanza. Maanake hata yule mkubwa tusisahau kuwa ni pale hapa ndo alipoanzia. Naam.
Aha. Asante sana kwa kutueleza mengi kuhusiana na zile mashines ambazo mko nazo na mahusiano yenu na wakulima.
Naam.
Sema unaitwa nani?
Farhan Saleh.
Faran Saleh.
Yes.
Wewe sawa, Faran Saleh. Shukrani sana.
Asante.
Tutatembea kule ofisini.
Asante.
Asante sana.
Sawa, karibuni.
Haya basi, ndio hivyo tumeelezwa mengi kuhusiana na jinsi ambavyo mkulima unaweza tumia teknolojia, hata kama ni mkulima wa eka moja, hata kama ni eka mbili, kuna vile vifaa ambavyo unaweza vitumia vikakusaidia na vikawa msaidizi mzuri pale shambani. Kama ndio kwanza umefungua runinga yako, basi ni Akili Shambani kwenye makala ambapo tunaangazia mbinu mbalimbali za kutumia pale shambani na ubunifu ambao unaweza utumia ukapata mavuno si kidogo.